Haleluya. Andika kichwa cha habari, faida ya kumuomba Mungu katika umoja. Faida ya kumuomba Mungu katika umoja. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba unisomee Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaenda akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amesema majira yale ya Herode yale yale alinyosha mkono kuanza kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Maana yake alikuwa hapendi watu wa kanisa waendelee kumuomba Mungu wao, waendelee kumhubiri Mungu wao. Biblia inasema Mfalme Herode akamuua Yakobo ndugu yake na Yohana kwa upanga. Haleluya. Amen. Amen. Alimuua nani? Yakobo ndugu yake nani? Yohana. Kwa nini? Kwa upanga. Hakuishia hivyo, na wakati anafanya mambo hayo watu walikuwepo wa kanisa. Wakati anafanya mambo hayo wengi walikuwepo, Wakristo walikuwepo. Lakini mpaka akanyosha mkono, Bwana Yesu asifiwe sana, akamuua Yakobo ndugu yake na nani? Na Yohana kwa upanga. Haleluya. Pia Herode huyu mfalme, sikiliza, alipomuua Yakobo ndugu yake na nani? Na Yohana, hakusimama hivyo hivyo, aliendelea kuwatafuta watu walio wa Mungu ili awaue. Biblia inasema alimshika Petro. Alimshika nani? Akampeleka wapi? Gerezani. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamweka katika vikosi vinne vyenye askari wangapi wangapi? Wanne wanne. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Baada ya kumtoa, kumuua Yakobo, alimkamata Petro ili awekwe gerezani, baadaye aje amtoe kwenye mikate. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye nini? Baada ya Pasaka, si ndio? Katika mikate isiyo chachwa eti, ili amtoe mbele za nani? Simesoma za watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa likashtuka. Kanisa likashtuka. Wakasema hayo yanayoendelea hataishia huyo, tutafuatwa na wengine. Kanisa alikwenda magereza, kanisa alikwenda polisi, kanisa alikwenda mahakamani, kanisa alikwenda kwa mfalme. Biblia inaniambia hivi, kanisa lilipoona Petro amewekwa gerezani, likaamua kumuomba Mungu kwa juhudi ili Petro atoke gerezani. Sema amen. Likaamua kumuomba Mungu kwa juhudi, kwa bidii, ili ndugu yao Petro aliyewekwa gerezani afanye nini? Atoke gerezani. Nasi baada ya kuona mambo mengi yanaenda hayaeleweki, Hayapati majibu. Ndipo kanisa la Mandu tukaamua tumuombe Mungu ili baadhi ya haya matatizo yanayowasonga watu kumwacha Yesu mapema, kufanya mambo mengine, haleluya, haleluya, ili yafanye nini? Yaondoke. Nina imani kwa sababu tumemuomba Mungu, haya mambo tuliyokuwa tunayaomba yaliyotutatiza, Bwana atakwenda kuonyesha njia. Bwana atakwenda kuyamaliza. Sema amen. Biblia inasema, sikiliza, ndipo malaika wa Bwana, sema malaika wa Bwana, ndipo malaika wa Bwana akasimama karibu na Petro. Haleluya. Kukafanyika mambo mawili muhimu. Jambo la kwanza, nuru, sema nuru, ikamulikia mle chumbani. Nuru maana yake mwanga, maana yake kulikuwepo na giza, lakini nuru ilipomulika mle chumbani, mwanga ukaonekana. Katika shida zetu mambo ambayo yalikuwa yamefichika, kwa sababu maombi ni jibu, yataonekana, yatajulikana, na Bwana atatupa majibu, au ameshatupa majibu, yatatokea. Ile nuru, ukikumbuka asema nuru ilikuja kwa watu, watu wakaipenda giza kuliko nuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la pili lililofanyika, haleluya, jambo la pili lililofanyika, malaika anampiga Petro ubavuni. Anapigwa ubavuni. Sema amen. Baada ya kupigwa ubavuni, jambo lililofuata, Petro anafanya nini? Anaamushwa na kuambiwa kufanya nini? Kuondoka upesi. Anaambiwa ondoka upesi. Leo maombi haya yatakwambia ondoka upesi kwenye dhambi, yatakwambia ondoka upesi kwa jambo unalolitenda sio haki. Haleluya. Ule mwanga baada ya kuonekana, Petro akagusa ubavuni, akaambiwa ondoka. La tano, haleluya, minyororo ikamwangukia mikononi, maana alikuwa amefungwa minyororo kama watu wengi walivyofungwa katika shida mbalimbali, kama watu walivyofungwa na matatizo mbalimbali. Na kutamkia katika maombi haya, minyororo yako ya magonjwa, minyororo yako ya umaskini, minyororo yako ya kumjua Mungu itaondolewa katikati yako. Bwana ameshakugusa kupitia maombi haya. Haleluya. Pia ananiambia kuna jambo lilifuata. Malaika anamwambia maneno haya manne huyo Petro. Anasema jifunge. Haleluya. Baada ya kumwambia jifunge, alafu anamwambia avae viatu vyake. Baada ya kumwambia avae viatu vyake, anamwambia amen, ajivike nini? Nguo. Akamwambia jivike nguo. Baada ya kujivika nguo, akamwambia nini tena? Akamfuata malaika. Amevaa viatu, funga nguo, yuko tayari, anamfuata malaika. Baada ya mambo haya, baada ya maombi haya, utainuka na kumfuata Yesu Kristo mwana wa Mungu, yale anayoyahitaji katika maisha yako tayari atakuwa amekujibu. Lakini Biblia imesema huyu Petro pamoja na kutolewa na malaika na mambo yote anayaona, alikuwa hajaamini kwamba ni anatendeka hivyo. Akafikiri yeye anaona nini? Maono. Ukiona mambo yanatendeka kihalisia, usifikiri maono ndivyo yalivyo. Ukisikia tunakuhubiria habari za Yesu, habari za mambo haya, ndivyo yalivyo, hayawezi kubadilika, ndivyo yalivyo. Haleluya! Bwana Yesu atusaidie. Akuamini Petro, Biblia inasema Petro akuamini. Ni kweli mambo haya yanatendeka. Sema amen.
Baadaye kunatokea nini? Roda anaenda kumsikiliza Petro. Alikuwa anagonga lango. Watu wako ndani wanafanya nini? Wanaomba. Kweli Roda akaisikia sauti ya nani? Ya Petro. Akaondoka akaenda mle ndani walimokuwa wakiomba, akawakuta wanaomba, akawaambia sikilizeni, Petro tayari Bwana amemtoa gerezani. Jamani furahini, Petro amemtoa gerezani. Haleluya. Ingawa kuna sosi moja hiyo, watu wamefunga, watu wanaomba, wamekaa, wamekula kiapo mpaka Petro atoke gerezani. Inafika kipindi cha mwisho Bwana anawapa majibu, hawakuweza kuamini haraka haraka. Wakasema wewe Roda una wazimu. Wanamuomba Mungu amtoe Petro gerezani, Mungu anamtoa Petro gerezani, watu hawaamini. Unamuomba Mungu akusaidie maisha yako yaliyokwama, unamuomba Mungu alisaidie kanisa, tunamuomba Mungu alete uamsho, tunamuomba Mungu afungue milango iliyofungwa, lakini kuna watu hawaamini. Pamoja walikuwa wamefunga siku hizi zote, kuna wengine hawataamini. Haleluya. Wanamwambia Roda, wewe una wazimu. Sio maana yake. Wengine ndani ya mioyo yao wanaomba wasichokijua na wanaomba wajui Mungu anaweza akatoa majibu. Kwa jina la Yesu uamini ulichokiomba. Kwa jina la Yesu uamini Yesu atakutoa katika shida. Yesu amesikiliza yale yote tuliyoyaomba, utakwenda kuona yanatendeka. Watu kutokuamini. Haleluya. Watu kutokuamini. Wamefunga ili Petro atoke gerezani, lakini Mungu amewapa jibu. Wanasema una wazimu. Yule aliyewaletea habari sema una wazimu wewe. Umeona nini? Labda ni malaika. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaniambia wale watu wanamwambia Roda, wewe una wazimu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kuyasikia hayo, ukisoma nisomee 12:16 hiyo. Nafikiri ndio inazungumza habari hiyo ya Roda. Anasemaje?
16 anasema Petro akafuriza kugonga,
Petro akafuriza kugonga.
hata walipokwisha kumfungulia wakamuona wakastaajabu.
Hapo wafichwa kumfungulia akamuona akastaajabu.
Naye akawapungia mkono wenye.
Ashia hapa hapo. 16 hiyo. Petro anafanya nini? Anakazana kugonga, ndipo walipomfungulia wakamuona wakastaajabu. Ukisoma ile 15 pia inazungumza habari ya watu wale hawana, wana mashaka, wanakataa, pamoja na kwamba Petro ametoka gerezani. Nisomee 15 hii.
15 anasema wakamwambia, una wazimu. Lakini yeye akakaza sana akasema ya kwamba ndivyo hivyo. Wakanena ni malaika wake.
Wakanena ni nani?
Malaika wake.
Haleluya. Wananena wasema ni, lakini wako kanisani wanaomba ili Bwana afanyeje? Walichotakiwa ni kuhakiki kwamba kweli ni Petro, na huyu Roda aliyewaambia haya maneno walitakiwa wayaamini. Lakini Petro alipoona watu hawaelewi, akafuliza kugonga, wakamfungulia. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakamfungulia, wakamuona, wakastaajabu. Wanamuona wanashangaa. Hivi leo usije ukashangaa. Ulikuwa unaomba jambo fulani alafu uanze kujishangaa. Hivi kweli ndivyo imekuwa? Amini kwamba niliomba kitu fulani, tuliomba kitu fulani na kinatendeka. Mwambie jirani yako, Mungu ni anajibu. Sema Mungu anajibu.
Haleluya. Sema Mungu anajibu. Biblia inasemaje? Petro akawapungia nini? Alipowapungia mkono wakafanyaje? Aliwapungia mkono wanyamaze. Sema amen. Ili aanze kuwaeleza, haleluya, jinsi Bwana alivyo mtoa gerezani. Hapo nyamazeni. Alafu alipomaliza 17 hii,
Alipomaliza akasema, kampasheni Yakobo na wale ndugu habari hizi. Akaondoka akaenda mahali pengine.
kawaambieni Yakobo na wale ndugu, muwaeleze habari za nini? Habari hizi za kutoka gerezani. Alafu akukawia, akaondoka akaenda pengine. Haleluya, haleluya. Mkawaeleze watu habari za maombi haya. Bwana amefanya nini, wala usizubae. Kama Bwana amekutendea, simama ushuhudie. Kama Bwana ametenda jambo ambalo ushuhudie, wala usiache. Ukawapashe habari ndugu zako, rafiki zako, wazee wa kanisa wenzako, mashemasi wenzako, washirika wenzako. Haleluya. Na ndugu yako wa karibu uambie Bwana ametenda katika maombi. Petro hakukataa, aliwaelezea jinsi Bwana alivyomtoa gerezani. Haleluya. Wala usibaki na kushangaa shangaa. Ukishayamaliza hayo uondoke uende pengine. Unajua pengine maana yake uanze mambo mengine. Kama ni kufunga na kuomba wewe binafsi, kama ni kufanya mambo ya kushuhudia ukashuhudie, kama ni mambo ya kurekebisha pale ambapo ulikuwa ufai ukafae. Haya maombi yana nafasi kubwa sana kwetu. Saa nyingine waweza kuona ulishinda njaa bure. Kuna adui alikuwa anafuatilia. Kuna adui ambaye alikuwa hataki uombe. Ndio maana ulikutana na makwazo. Nimekwambia hivi, habari za dini, sema amen. Habari za dini, habari za mambo mengine, wewe unachotakiwa ni kumjua Yesu ni Mwokozi. Yesu anajibu maombi, Yesu anakushikilia mkono, Yesu anakutia nguvu. Haleluya. Biblia, hata Yesu aliyafanya haya tunayoyafanya. Ukisoma ile Waebrania ngapi ile 5 kuanzia ule mstari wa 7, anasema yeye katika siku zile za mwili aliweza kumtolea yeye awezaye kumuokoa katika mauti kwa maombi, kufunga na kuomba pamoja na kulia sana machozi. Ingawa ni mwana alisikilizwa. Sisi kama ulilia machozi, kama ulifunga ukaomba, Bwana amekusikiliza. Sasa kinachofuata ni utii wa neno la Mungu. Haleluya. Maana nyakati tulizo nazo ni mbaya. Paulo anamwambia Timotheo, utakuja wakati watu watayakataa mafundisho, wakisikiliza hadithi na roho zile zidanganyazo, lakini wewe piga vita vizuri ili mwendo umalize. Piga vita vizuri vya uokovu wako, piga vita vizuri vya kujitoa, piga vita vizuri vya kumshukuru Mungu ili uende, Bwana atakubariki. Hakuna haja ya watu waliookoka kusukumwa sukumwa sana. Wewe umemuomba Mungu, Mungu amekwambia nini? Wewe umemuita Bwana katika siku zote ulizoomba, Bwana lazima aseme pamoja na wewe. Na kama Mungu hajasema pamoja na wewe, basi ujifanye wewe ni kama Roda kijakazi, ukasikilize mlangoni, ukasikilize kwa wengine, ili utakapopeleka ujumbe, upeleke ujumbe. Hata wakiukataa, umemaliza. Hata wakibisha, umemaliza. Roda hakuogopa. Yeye alichofanya ni kupeleka ujumbe, akawapelekea ujumbe. Jamani, Petro ametoka gerezani, yuko mlangoni. Wakubali, wasikubali, wakatae, wasikatae, matokeo yake pamoja na kukataa na kumwambia ni mwenda wazimu ana wazimu, kilichotokea wanamuona Petro anasimama na wapungia mkono, anasema pamoja naye katika mambo ambayo aliyaona kule gerezani na jinsi malaika alivyomuongoza. Kumbuka Biblia imesema baada ya malaika kumtoa nje ya lango Petro na kumsindikiza kidogo, alimuacha aende peke yake. Haleluya! Baada ya wewe kujibiwa mambo haya, kinachobaki ni wewe mwenyewe kutenda, sio mwingine. Nafsi ya mmoja mmoja atende kama Bwana alivyokuagiza. Haleluya. Maombi haya Mungu aliyapa kibali. Maombi haya Mungu ametujua. Sasa simama mahali ulipo. Amen. Maombi haya, Bwana Yesu asifiwe sana, yafanyike baraka. Na baada ya kumaliza maombi haya usonge mbele. Haleluya. Muda tulio nao unapomuomba Mungu, ninapomuomba Mungu. Saa ngapi saa hizi? Saa 6. Kwa hiyo saa 7:30 tunamaliza, sawa? Kwa sababu tunafunga. Na mimi nasema kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Mungu tunakushukuru, umeyabariki maombi yetu. Mungu tunakushukuru, umetutendea haki. Wengi walikuwa na uvivu, wengi walikuwa na udhaifu, baadhi yao waliwabeba wengine. Tunapoondoka mahali hapa, maombi haya tunayokwenda kuyaomba kwa kumalizia, yawe faraja, yawe upendo, hata sadaka tulizokutolea Bwana zikapate kibali. Zaidi utukumbuke Bwana, na zaidi utupe nguvu. Roho Mtakatifu wako akutane na watu wako. Utusaidie Mungu kwa kila mmoja mmoja Bwana. Wengine waliacha shughuli zao kwa muda ambao waliacha shughuli zao, Bwana uwakumbuke, uwazidishie mara 100, ili watakapokwenda kuanza shughuli zao, Bwana utanyosha mkono na kuibariki kazi ya mikono yao. Asante Baba, kwa sababu hata mimi mtumishi wako hujaniacha wala hujanipungukia. Najipanga pamoja na kanisa. Angalia tulivyotenda, angalia tulivyokuja mbele zako, angalia Bwana watu walivyokuwa mbele zako. Baba, asante kwa sababu yale yote ambayo tumeyaomba, Bwana Yesu, tumeona majibu yanatokea na yataendelea kutokea. Baba, na weka watumishi wako hawa mikononi mwako, nikisema kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, tuseme amen. Tukae niseme.